Swala la mafunzo kwa askari ni jambo muhimu, lakini lazima tuwafundishe maaskari kufanya kazi kulingana na mazingira. Sambamba na hilo, lazima wakati tunapogawa maaskari na kuwapeleka vituoni, tuwapeleke kwa mujibu wa taaluma na ile sehemu wanayoenda. Hapa napenda nizungumze kitu kimoja, lazima ileweke sana Mheshimiwa Waziri. Kuna maeneo tuliyokuwa nayo hayafanani. Zanzibar hii tuna maeneo yamekabiliwa zaidi na sekta nzima ya utalii, ambapo raia unaweza kuwakuta inawezekana wachache zaidi kuliko hao wageni wanaokuja. Sasa changamoto inakuja, mgeni anapokuwa na kesi yake au anapokuwa na changamoto yake aende kituoni polisi, unakuta maskari wanapenya kwa mlango wa nyuma kwa sababu hawajui Kiingereza. Kiingereza chao kikubwa photomani. Sasa photomani inaendaje? Sasa hayo mafunzo unayotoa isiwe ya kupiga kwato tu, lazima na lugha ifundishwe, mutenge vitengo maalum katika maeneo kama yale. Mheshimiwa Waziri, hili swala mafunzo kwa wao ni swala moja la msingi, vinginevyo tutaabisha jeshi letu la polisi, lakini tutaibisha mitaala yetu ya elimu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika hili napo Mheshimiwa Waziri, nisipopata majibu ya msingi huenda nikazuia shilingi yako kakaangu. Kuna swala zima la ajira. Sekta yako ina asilimia kubwa ya masuala yanayohusika na muungano. Sisi tuna asilimia 21 au watu 21 wanatakiwa kuajiriwa, kwa sababu hizi nafasi hatuzioni zinapokuja. Zinakuja Zanzibar tunasikia, lakini wachache mwisho wa siku unakuja kukuta labda watu watatu, watu wanne kutoka sehemu nyingine. Na ubaya wa mambo hii yote inasababishwa kwamba ajira hizi zinapitia makao makuu, haziji kwa mikoa. Na ndio maana wabunge wengi wanalalamika kwamba zinapokuja ajira bora zipite majimboni, lakini sisi tusiende majimboni, tuzipeleke hizi ajira kunako mikoa, kwa sababu miongoni mwa sifa ili uajiriwe katika sekta hizi basi uwe na cheti cha JKU, umepita JKU au JKT. Sawa, JKU, JKT wanapokuja wanapotafuta watu wao wanapita mikoani. Hizi nafasi zinakuja mikoani. Lakini sasa nyinyi wakati tayari watu wameshamaliza depo mnataka kuajiri, hamzingatii kigezo cha mikoa. Na ndio maana unakuta jeshi letu lote lina sura ya sehemu moja na wabunge wengine wanalalamika. Mheshimiwa Spika, swala hili lazima tuliangalie kwa makini sana.